Shirika la World Vision limeanza utekelezaji wa mradi wa kugawa ng'ombe 300 kwa wananchi wa wilaya Mufindi katika kata mbili za Nyololo na Maduma, mradi ambao unapata ufadhili kutoka katika serikali ya Marekani na kutekelezwa na shirika la World Vision Tanzania. Akizungumza wakati wa hafla ya ugawaji wa ng'ombe hizo, mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saadi Mtambule amesema mradi huo unatekelezwa katika vijiji 7 na kaya 402 zitanufaika, huku akiwataka wanufaika kuhakikisha wanazitunza ng'ombe hizo ili wananchi wengine waweze kunufaika nazo.
Mradi huu ambao unatekelezwa kwenye vijiji 7 kwenye kata hizi mbili ni mradi ambao ng'ombe 300 ambazo tayari zimepata mimba zinagaiwa kwenye kaya 402, lakini kutakuwa na nguruwe 600 ambazo zitagaiwa, kutakuwa na kuku 4000 zinagaiwa, na mpaka sasa kuku 2100 zimeshagaiwa. Na ambapo tunazungumza hapa ng'ombe 137 ndio hizo zinatolewa kwa wakulima, kwa wafugaji mbalimbali. Wafugaji hao wamepatiwa mafunzo na uchaguzi wake ni uchaguzi wa kitaalamu kabisa kuangalia watu kule wenye uhitaji, na mafunzo haya pia yameambatana na namna mzuri ya ufugaji wa kisasa pamoja na malisho na madawa na vitu vingine. Wazingatie mafunzo, wazingatie mikataba ambayo wamepewa. Ni ng'ombe ambao sharti lake ni yeye kwenda kumtunza vizuri, kuhakikisha anazalisha ili aweze kupata hiyo tija ambayo inapaswa.
Awali akisoma risala kwa mkuu wa wilaya Mufindi, meneja wa shirika la World Vision kanda ya Iringa Vincent Kasuga ameeleza malengo ya shirika hilo sanjari na namna litakavyoifikia jamii na kuwa mkombozi katika uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Shirika linatekeleza mpango mkakati wa miaka 5 kuanzia 2021 mpaka 2025 wenye lengo kuu la kufikia maono yake ya kuwa na maisha bora kwa watoto katika jamii zao katika nyanja na ngazi zote zinazoelezea ukamilifu wa maisha. Na mradi huu wa Animal Gift Project ni miongoni mwa miradi ya maishilio inayolenga kufikia azma tajwa kwa kupitia uboreshaji wa mnyororo wa thamani kwa aina tatu ya mifugo, yaani ng'ombe wa maziwa, kuku pamoja na nguruwe.
Kwa upande wake, mhifadhi mkuu wa shamba la miti Sauhili Lucas Sabida amewataka wafugaji hao kuhakikisha wanazitunza ng'ombe hizo kwa malisho bora ili ziweze kuwaletea kipato na hatimaye waweze kuondokana na umasikini.
Ng'ombe analishwa bwana. Ng'ombe akilishwa akishiba anaachia maziwa. Sasa wewe hujampa chakula, unategemea akupe maziwa na utapatia wapi maziwa? Yaani umlishe ashibe ili aachie nini?
Tuhakikishe kwamba tunawatunza mifugo yetu vizuri kama alivyosema mwenyekiti wetu. Kwa hiyo huyu mnyama tunayemfuga atatutolea nini? Maziwa, si ndio? Na kingine kipi cha kupeleka bustanini? Sawa kabisa.
Nao baadhi ya wafugaji wanaonufaika na mradi huu wa World Vision wanasema.
Hakuna sababu ya kuanza kwenda kutafuta hilizi na kuweka kwenye zizi eti ng'ombe wangu atoe maziwa mengi. Niwaombe sana wananchi wa Maduma na Nyololo, cha kwanza tukashikamane kwenye ufugaji wa ng'ombe, tukawalishe vizuri, tukawajali. Kama leo ni jirani zetu.